Baraka Mpenja, kuna watu kwenye kutangaza mpira wanakulinganisha na Gharibu Mzinga.
Mzinga hawezi kuwa Mpenja, Mpenja hawezi kuwa Mzinga.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata mkiwa pamoja, kila mtu atatamba kwa namna yake.
Kwani mkitangaza mechi pamoja Gharibu Mzinga anakusaidia nini?
Ananisaidia mimi kunipa details eneo ambalo ana uimara mkubwa kuliko mimi.
Halafu kuna watu wanachema Gharibu Mzinga ni mtangazaji mchuli kuliko wewe.
Kwani huyo akiwa mtangazaji mzuri mimi ndo siwezi kutangaza?
Unaweza. Halafu na ratiba za kutangaza mechi unapangaga wewe au viongozi?
Ratiba inapangwa na viongozi. Wao ndo wanaamua nani atangaze mechi gani.
Namna hiyo. Halafu kuna watu wanasema eti wewe ni shabiki wa Simba.
Hao ni mawazo ya watu na huwezi kuzuia watu kuwaza juu yako.
Tunaomba mtuambie kama nyinyi ni utopolo au ni simbilisi.
Sisi hatutoelezea interest zetu ya mapenzi ya timu zetu ambazo tuko nazo, hususan hizi za ndani, kwa sababu ya nature ya mpira wetu ulivyo.
Kwa sababu gani? Ila katika Simba na Yanga kuna timu moja ambayo unaipenda.
Nani nayo?
Mimi timu na katika hizi Simba na Yanga.
Nayo na mimi.
Sasa wewe unakuaje unakosa Simba na Yanga?
Ila sijatamka mahala popote. Kwa hiyo kila mtu abaki na hali yake.
Basi mtuambie kama nyinyi ni Simba au Yanga.
Hatusemi.
Kwa hiyo sisi hatuko tayari kusema.
Hata kama timu tunazo, hatusemi.
Baraka Mpenja, naomba uniambie kwa maslahi mapana ya taifa. Je, wewe ni Simba au Yanga?
Kwani lazima nikwambie?
Haya, kama utaki, na wewe Gharibu Mzinga ni Simba au Yanga?
Mimi timu yangu namba 1 ni TP Mazembe.
Na kuuliza kuhusu Simba na Yanga, wewe unaniambia kuhusu TP Mazembe. Najua kama wewe ni shabiki wa TP Mazembe. Kwa hiyo Baraka Mpenja utatuambia lini?
Mimi nikistaafu niiteni timu yako, nitawaambia jamani timu yangu ni hii.
Lakini watu saizi wanasema wewe ni shabiki wa Simba.
Usiona mtu anasema mimi Simba. Unaweza ukashangaa na staff na kuambia mimi mwananchi, utasemaje hapo?
Sasa kati ya Simba na Yanga, ipi ikishinda huaga unashangilia?
Kuna timu inaweza kashinda nikaingia chooni nikapiga mkono namna hii.